Ian, karibu. Karibu.
Samahani, samahani, tuongee baadaye. Habari bosi, za siku mbili tatu.
Karibu bwana, tulikuwa tunakula mimi na mke wangu hapa. Karibu, unaweza ukajumuika na sisi.
Asante bosi. Kuna kitu tulikuwa nataka nimuulize Leslie mara moja.
Jisikie huru, unaweza kumuuliza tu, au niwapishe muongee.
Hapana bosi, nitamuuliza tu baadaye.
Tuendelee mume wangu, sijui hata alikuwa anataka kunieleza nini.
Vipi utendaji wake wa kazi, unaridhisha au?
Sana, mama alikuwa sahihi unajua. Kumleta Ian hapa, alikuwa sahihi sana. Anajua vitu vingi sana ambavyo sisi tulikuwa hatujui kabla. Yaani amekuja kuturahisishia kazi. Kazi inaonekana sana rahisi kwa sasa hivi.
Eti mama yako yupo sahihi siku zote, lakini shida yake ni moja tu, hanipendi mimi.
Ah, mume wangu, usiseme hivyo bwana. Mama anakupenda. Sema kuna vitu tu alikuwa hapendi kuhusu wewe, ila sasa hivi anakupenda mbona? Tena anakupenda kama kijana wake kabisa. Au umesahau alivyotupa hifadhi baada ya kila kitu kutokea?
Labda
Ndio hivyo bwana, wala hata usitie shaka. Mama anakupenda sana.
ngoja nikaendelee na kazi basi.
Sawa mume wangu.
Karibu binti. Ehe, una shida gani?
Bosi, nimeleta hizi dokumenti usign, kisha nazirudishe kwa madam. Bosi, naongea na wewe.
Unasemaje?
Nimeleta hizi dokumenti usign, kisha nizirudishe kwa madam.
Haina shida. Leta nisaini. Hivi ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Helen.
Aise, jina lako zuri kama mwenye ulivyo. Helen, unaishi wapi?
Naishi mtaa wa Uswahilini.
Mtoto mzuri kama unaishi Uswahilini. Unajua siamini.
Mbona kawaida?
Utanipa namba zako basi, baadaye nikutoa hata dina au unasemaje?
Haina shida. Ian, muda ule ulikuwa unasemaje?
Unajua, nilikuwa sijagundua kama mume wako amerudi. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kukupitia tukapate lunch.
Sasa ndo ukaogopa kusema. Si ungesema tu, kwani kuna shida gani?
Kwa kweli nisingeweza, si unajua tena.
Ah, vipi lakini unaonaje mazingira ya hapa kazini? Umeshazoea sasa hivi eh?
Nimezoea sasa na uwepo wako unanirahisishia sana kazi unajua.
Kivipi?
Unajua wewe ni rafiki yangu wa zamani. Kwa hiyo nimekuzoea na hali hii inanifanya nifanye kazi vizuri zaidi.
Yaani bwana, yaani hujabadilika kabisa. Kuanzia tupo chuo ulikuwa unasema huwezi kufanya discussion bila mimi. Yaani wewe.
Umenikumbusha sana mbali unajua. Baadaye basi.
Malkia, baada ya kukitembeza huko wiki nzima, sasa umeona ni bora urudi kwako. Utatua na magonjwa jamani. We mwanamke, huoni hata aibu? Kwani kuna mtu ameibiwa chake? Si kila mtu ana chake. Nachokitembeza ni cha kwangu, si ndio? We nakuuma nini? Yaani huoni hata aibu. Kutoka kwenye mke hadi mchepuko, na unaona tu sawa tu. Ulivyoshuka thamani. Yule baba anakudanganya. Na utahangaika sana mwaka huu. Yaani utamaliza waganga wote, lakini kwenye ile ndoa hurudi tena. Yule baba hawezi akakurudia. Bora tu ukomae na Idi. Tule ukoko na dagaa hapa basi. Eti Pole yako. Basi mwenzio unajiona hapa kwa Idi umepata. Watu tulishazoea maisha mazuri. Maisha ya kuishi kwenye majumba ya maana, sio hapa kwenye hichi kibanda umiza. Upo. Na unasubiri zai yakianguka, utasubiri sana. Mimi nitapaa na nitaendelea kupaa nakwambia. Nimekaa hapa nikisubiria ukipaa na utapaishwa, sio kupaa. Uone hata aibu. Yaani nasikia kinyaa kabisa. Mwanamke mchafu wewe. Hata sijui Idi alikupendea nini. Yaani haupaswi kabisa kuwa na kijana kama huyu. Wewe umeshazoea kina Mzee Musa magubegube hayo ndo ushazoea. Na hapo ulikuwa naye. Kataa. Maana nilitoka kule dukani kwa dada yako. Na ulikuwa unasema naumwa, mbona alikuwepo? Nimemkuta kajaa tele. Ni mwanamke muongo wewe. Umesikia we kichwa maji? Achana na maisha yangu. Achana na maisha ya Zai. Si ulitaka kuwa mke mwenzangu? Umeshakuwa, kaa hapo tulia. Swala la kunifuatilia naomba uachane nalo. Alikuhusu, wewe sio mume wangu. Nitakavyovifanya haikuhusu. Tena ukome. Haya, umeenda kumwambia huyo Idi kwamba eti mimi sipo kwa dada. Mbona kaja kanikuta? Unavyozidi kuonekana muongo, muone ulivyokomaa sura. Ehe, mdogo wangu, natamani kujua mambo yameendaje. Yaani da Fatuma, huwezi amini, kazi imekuwa rahisi kama nini. Yaani huwezi amini mzee Musa ameanza kunitamani. Hadi ameniomba namba za simu najua. Yaani ule baba hana taibu. Safi sana, mchezo umeisha. Yule mzee ni mshenzi sana. Sana sana ule mke wake ndio nataka umkomeshe aliye mara mbili. Dada jamani, yule dada watu ni mstaarabu najua. Ila mume wake ni mshenzi. Yaani ameanza kunitamani kabisa. Yaani ameniona tu akaanza kunitamani yule baba. Tena usinitajie mwanamke. Huyu mwanamke ni mshenzi sana. Ameharibu maisha yangu. Mimi mpaka kuja kuishi huku Uswahilini kwenye chumba kimoja ni yeye. Nilikuwa naishi tu maisha mazuri. Yule mwanamke ni mshenzi sana, muone tu hivi. Yaani dada, nachoshukuru tu Mungu nimepata kazi pale. Alafu dada, kuna kijana saizi yuko pale. Sema nikikwambia utakasirika. Helen, nimekuambia unatakiwa ufocus. Target yetu pale ni mzee Musa. Mpaka mwache mke wake. Ndiyo dada, ndo target yetu, lakini kuna kijana pale anaitwa Yani. Nimetokea kumpenda dada. Yaani naendana naye kabisa. Wewe focus na ule mzee. Yule mzee ndo kila kitu pale. Hata usijali dada, nilijua kazi yenyewe ngumu. Kumbe ule mzee mrahisi hivyo. Yaani kama vile mkate kwenye chai. Na amesema leo jioni tunaweza kuonana naye. Kwa hiyo dada, unichagulie tu nguo za kuvaa nipendeze. Si unajua limeisha hilo mdogo wangu. Mi namjua, najua udhaifu ule mzee. Kazi rahisi hiyo mbona. Yaani inabidi tumchune. Yaani umenifurahisha sana. Ndio maana nakupendaga. We dada, unasema tu hivyo. Mi lakini simpendi yule mzee. Najifanya tu hivi basi kwa ajili yako. Najikaza tu. Wewe, mjini amekwambia anapendwa mtu nani? Yaani mjini apendwi mtu, zinapendwa pesa. Yule mzee ana pesa. Yaani ana pesa chafu. Magari ndo usiseme. Hey, wewe kuwa makini, achana sijui na wakina ni takataka hao. Achana nao, hawezi kukupa maisha wewe. Sawa dada.
Karibu mrembo, sio siri umependeza sana.
Asante.
Ehe, unatumia kinywaji gani?
Natumia juisi.
Okay, watakuletea mrembo.
Unaitwa Eleni, si ndio? Ndiyo. Eleni, bila kupepesa macho, unajua umenivutia sana. Heleni, naongea na wewe, unajua umenivutia, yaani nimetokea kukupenda, najua ni mtu mzima unaelewa. Vipi kuhusu mke wako? Unajua yeye ndo aliniajiri pale, alafu namheshimu sana. Kwa hiyo naogopa. Huwezi kujua chochote. Hii itabaki baina yetu mimi na wewe. Kama hivyo ni sawa, lakini inabidi uwe makini sana. Si unajua. Kwa ajili yako nashindwaje sasa kuwa makini? Wewe mtoto mzuri kama wewe.